Lakini ni mfahamu pia Mungu vizuri kwamba yeye ananitaka nifanye kazi kwa mikono yangu ndipo anibariki.
Sawa sawa.
Na tuachane, tusaidie ulimwengu kuwa na tafsiri sahihi sasa. Masuala ya sasa hivi ukiwa mahali fulani ukazungumza mambo ya Mungu, watu wanakukemea kwamba sasa mambo ya Mungu na huku na huku kwenye kazi yanatoka wapi? Ni kwa sababu ulimwengu umefanikiwa, yani IBILISI amefanikiwa kumtenga Mungu na shughuli za kawaida za uzalishaji. Na hiyo imetuambukiza na imetuharibia mpaka huko kanisani, kiasi kwamba swala la mtu kufanya kazi kwa bidii na kuonekana anafanya kazi sio issue. Issue ni kumwona anakuwa katikati ya kanisa akisali, akiabudu, akiomba, akitoa mchango wake na huduma na akivaa zile beji zetu na nini. Tukimwona kila siku bila kujali anaishi maisha gani, au hiyo tunamhesabu kwamba ni wa kiroho. Na wale ambao hawaonekani mara kwa mara lakini wako busy kwenye shughuli zao, wanaonekana mara moja wanapopata muda, tunaona sio wa kiroho. This is the very bad concept. Ni mtazamo sio sahihi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tujenge mazingira ya kuwahimiza vijana kufanya kazi kwa bidii na tuwafundishe namna ya kumtafuta Mungu ili Mungu asiwe kisingizio kwamba alikuwa anamtafuta Mungu. Unajua watu wamefika mara wamekata tamaa hata kumtafuta Mungu kwa sababu haonekanagi. Mungu haonekanagi, yani nguvu zinazotumika kumtafuta haonekani kwa nguvu zile. Na hiyo inakatisha tamaa, ni kwa sababu njia zinazotumika sio za Bwana. Zinatumika njia za kawaida za kibinadamu zilizotengenezwa na viongozi tu wa kidini kwamba kumtafuta Mungu kuko hivi. Ni kama, nimalize kwa kusema hili, ni kama dhana ambayo ilijengeka huko nyuma ambayo mimi binafsi nilichunguza nikaona sio sawa. Mtu anaambiwa kwamba ukienda mbele za Mungu usiondoke bila kupata majibu. Yaani yeye kujifanya wa kiroho huwa ni kubaya. Kubaya sana. Kuna leta vitu vingine ambavyo hata havina mashiko, hata havieleweki. Eti mimi ndio nimeazimia kwenda kuomba. Mungu hajaniambia njoni na kuambia kitu. Ni mimi nimeenda. Sawa? Iwe ni kwenye kona yangu, chumbani kwangu, ni mimi ndio nimeenda, nimeamua kwenda kuomba mbele za Mungu. Biblia inasema ni lazima niamini kwamba Mungu yupo, tena huwapa thawabu wale wamtafutao. Sawa? Kwa hiyo ninaenda kwa imani kwamba Mungu ananisikia na atanipa thawabu. Sasa fundisho hili la kwamba usitoke mpaka umesikia sauti ya Mungu linatoka wapi? Kwani Mungu aliniambia kwamba ukienda pale nitakujibu au nitasema? Au nani bwana mdogo kati ya mimi na Mungu? Nani anamwamuru mwenzake kusema? Ni mimi ndio naye mwamuru aseme au yeye ndiye anayeamua aseme kwa wakati anaotaka yeye?
Ni kama unamlazimisha Mungu akujibu kwa njia hiyo hiyo tu ya sauti.
Sasa watu wengine kwa mafundisho hayo huwa wanasikilizaga mafundisho ya pepo na sauti za pepo kwenye maombi.
Si umetaka sauti?
Si umetaka sauti? Wewe nenda kaombe kwa imani, amini Mungu amesikia, nenda kashughulikia na mambo mengine. Sio unapoteza muda huko eti unasubiri Bwana aseme. Mungu anaweza ukaomba leo, lakini akaja kukujibu huko kwenye chakula mezani. Akazungumza na wewe lile uliloliomba siku ile, umejifungia mahali.
Umejifungia mahali.
Akaja kuzungumza na wewe ukiwa kwenye meza ya chakula unakula au una drive barabarani. Akaja akazungumza na wewe. Kwa sababu yeye ni Bwana, yeye ni Mungu. Wewe huwezi kumlazimisha kwa maombi yako na kufunga kwako ili akujibu. Anachotaka ni uwe kwenye njia zake yeye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Kiondo, kwa kumalizia niseme tu kwamba vijana wetu wanahitaji msaada wa kimafundisho. Wamjue Mungu analitazama vipi swala la uchumi. Na kutoka hapo tuwe na vijana wachapakazi wenye sifa njema kwenye ajira zao, watu ambao hawana lawama, ni waaminifu, wanawaingizia mabosi wao fedha ya kutosha kiasi kwamba wanakuwa potential, lakini pia hata wakianzisha makampuni yao wanajali zile Kanuni za kibiashara, kanuni za kiuchumi, kanuni za kijasiriamali.
Sawa sawa. Kanuni za
Pesa ni pesa, haina ukiroho wala ukimwili. Ina kanuni zake.
Sawa sawa.
Ukikaa vibaya hutaipata au itakuponyoka. Na haitajali wewe uko rohoni au uko rohoni. Alafu kibaya, shetani atatumia udhaifu wako na ujinga wako kukupiga.
Sawa sawa.
Alafu unamsingizia Mungu kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ni kitu kizito kidogo, na unaona tu niishie hapo, labda nipate nafasi ya kuwasikiliza.